Hivyo mpendwa wangu,
Asante mama yangu Bi Halima, nimkaribishe Dr.
asante.
Abu, sijui sehemu uliokuwepo utapata muda kutusaidia hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za jioni.
Salama, habari ya kazi.
Alhamdulillah. Nadhani umemsikia vizuri mama yangu Bi Khadija.
Dada yangu dada
Bi Khadija.
Nimemsikia Bi Khadija kwa kiasi fulani. Yaani iko hivi Bi Khadija, kushuka kwako na kumaintain uzito wako kutatokana na menyu yako. Menyu nini, lish, nini chakula chako.
Chakula.
Kushuka kwa kilo zako kutatokana na kilo zako. Kama ukiendelea hivyo hivyo na diet, inshallah utafikia ile stage ambayo itakuwa sawasawa na hizo urefu na kilo zako. Umesema 40 na ngapi unatakiwa uwe?
49.
Halo,
49.
40, yes, utafika hizo 49.
Tisa.
Yes, lakini sasa kama utaharibu sasa, unaweza usifikie malengo, unaweza ukawa bado uko juu, kwa sababu kwa hapo watu wanakuambia umepungua, kwanza bado kabisa haujapungua vile inavyotakikana.
Ndiyo.
Wewe mwenyewe unasema unatakiwa 49, wewe unatakiwa ushuke zaidi ya hapo. Na bahati nzuri wewe unakutana na watu wazuri kwako, yaani unakutana na watu aina mbili. Kuna watu wanakutana na watu aina moja tu, wanawashawishi kwamba umepungua sana, yaani kama wanafanyia sijui mzaha sijui kitu gani, au ndo mambo ya watu, mtu anamdhihaki tu mtu. Lakini wewe sasa, kuna watu wanakuambia huo uzito ndo unaotakiwa, yaani huo mwili ndo unaotakiwa. Hao ni watu wazuri kwako, ni watu ambao wanakutakia mema, na wewe unachotakiwa kuangalia, unatakiwa kuangalia hiyo mwili wako unasemaje. Wewe usisikilize maneno ya watu, achana nao wanaokuambia kumbe unaumwa sana hivyo. Na hapana, wewe angalia mambo yako kama yanakuendea vizuri. Amezungumza Dr. Masudi, likimridhisha Mwenyezi Mungu, litakalompendeza Mwenyezi Mungu linamridhisha, na wewe ndo hilo hilo. Lakini ukiendana na watu, mtu atataka hili, atataka lile, au nafsi itataka hivi au vile. Sasa ukienda na diet yako vizuri, utafika kwenye hizo kilo zako unazozitaka. Ukiharibu tu hiyo menu yako hiyo nani dish, nini chakula chako hicho, pengine usifikie malengo hayo. Kwa hiyo maintain hiyo, utakwenda mpaka pale panapotakikana.
Dr. Abu,
Nadhani nitakuwa nimekujibu kwa kiasi fulani.
Sawa.
Niongezee hapo kwa mujibu wa swali lake, anasema ikifika mfano kilo 49 na ataendelea na menyu hii hii anayoendelea nayo hii chakula chake, je, uzito wake utaendelea kupungua au utabaki hapo hapo?
Mm, ndio. Mm. Sidhani kama utaendelea kupungua. Kama utaendelea kupungua, kuna namna unaweza kufanya uka maintain, na kama kuangalia sukari yako ikoje, lakini ukifika pale inapotakikana, inshallah utakaa hapo hapo. Kama utazidi kupungua, utasema humu, tutaelekezana namna ya kufanya.
Sawa.
Shukran, shukran sana Dr. Abu na ya, shukran sana Dr.
Sawa eh?
Abu kwa swali lako zuri, kwa jibu lako zuri, pamoja na mamangu Bi Khadija kwa swali lake zuri.
Yeah.
Niongezee kwanza, nikubaliane na Dr. Abu aliposema kuwa sio rahisi uzito wako kuendelea kupungua hapo, sio rahisi, lakini vile vile uzito wako sasa hivi ni 64, kutoka 64 mpaka 50 ni kilo 14. Maanake hata zikimaliza hizi kilo 14 automatic tayari mama yangu ushapona sukari by nature. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu nguo kuwa hazikufai, hiyo ni kawaida kwa watu wote. Laiti angekuwa Dr. Angela hapa, Dr. Angela alisema kabati lake lote itabidi aligawe ama aliuze, hakuna nguo ilikuwa ikimfaa. Kuna Dr. Jasmine, huyu ni dokta wa masuala ya moyo Zanzibar. Nadhani watu wa pressure na watu wa moyo walikuwepo Zanzibar, bila shaka watakuwa wanamjua, na kama walikuwa wakimjua miaka 2 kabla na sasa hivi wakimuona akaambiwa huyu ndo Dr. Jasmine, anaweza akakataa. Yani amini, unakataa. Miaka 2 kabla Dr. Jasmine alikuwa na mwili hata kutembea nisema kuwa hawezi kutokana na ule mwili wake, lakini mara ya mwisho nakutana naye, yani kawa niseme miss, yani mwembamba kwa maana kuwa mwembamba.
Sasa Dr. Jasmine kama huyu, hata kama ulizoea kumuona mama huyo miraba minne, ukimuona kuwa amekuwa basmat, lazima utashangaa, he, umekuwa hivyo, una cha mno nini, imekuwaje? Kwa sababu kaida yetu wa Afrika hususan wa Tanzania, hatuna kawaida sisi ku maintain miili yetu, hatuna kawaida hiyo. Na ushahidi ni mmoja tu, mwangalie mwanamme akioa ama mwanamke akiolewa. Huu ndo ushahidi mkubwa huu. Mwanamme akioa atafanya kitambi, mwanamke akiolewa naye vile vile ataongezeka mwili, kwa sababu hatuna kawaida ya kumaintain miili yetu. Kwa maana kwa vile hatuna kawaida kumaintain miili yetu, mtu akiongezeka mwili tunajua huyu yuko comfortable, maisha yake mazuri, na akipungua lazima tujiulize, umekumbwa na nini? Una changamoto gani? Hii ndo nature yetu. Kwa maana ukikutana na haya maswali wala yasikutie stress. Hili nadhani litakuwa limefahamika. Mamangu Bi Khadija nadhani utakuwa umemfahamu Dr. Abu, na alipoongezea bila shaka utakuwa umefahamu.
Ya, nashukuru sana, asante.
Alhamdulillah. Na mfano mzuri, mimi uzito wa urefu wangu zaidi ya 170 urefu wangu, lakini kilo zangu ni 64. Maana hata ile BMI sijaifika. Natakiwa niwe na uzito around 70, lakini uzito wangu nimepima kama siku 3 nyuma ni 64, na sitaki hata izidi 64. Nataka irenji humo humo 64, 63, 62, ikipanda tena 64, 63, irenji humo. Kwa maana hiyo ni kawaida, bila shaka utakuwa umefahamu. Tuombe dua, yani tusi expect jambo ambalo halijafika. Tuombe dua, uzito ukifika huo ushapona tena askari na uzito baki huo huo. Dadangu Zuhura amenyosha mkono, karibu.
Asante dokta, mi nataka kumwambia tu Bi Hadija, kupungua hiyo ni kawaida, na sio wengine hapa tumekaa kama miti. Kupungua hiyo ni kawaida, usishangae. Mi nimepita mpaka bimu yangu sasa hivi kidogo, nilikuwa nampigia simu hivyo hivyo dokta, watu wananishangaa, wananiambia ni mgonjwa, na wakati mwenyewe najua na si mgonjwa, lakini sasa hivi kidogo akaniambia itaongezeka hiyo baadaye. Baada ya kumaliza hii Ramadhani kidogo naona nimeongezeka kidogo. Kwa hiyo hiyo kwenye hii programu kupungua hiyo ni kawaida yani kabisa, na usiendekeze maneno ya watu, maneno ni mengi.
Mashaallah.
Kama mimi ndo nilitangaziwa sasa ndo na sukari, wakati mimi na sukari muda mrefu, lakini watu walikuwa wanaona hawafahamu. Sasa hivi ndo nimetangaziwa, swahili kaisha, imemaliza sukari, lakini sasa mimi mwenyewe naelewa. Basi mi nilimpigia, nakumbuka enzi ile tulikuwa na Dr. Angela kwenye grupu 7 Day Challenge, nikamuuliza mwenzangu nafanya nini, akanambia uji wa dengu. Najitahidi sana na katika kufuatilia watu wakasema uji wa dengu na dengu ama uji unaongeza uzito kidogo, ila ndo na mimi ilikuwa ikisumbua kwa ajili ya gesi, nikishakunywa ule unakuwa na gesi kweli kweli, kanywa hivyo hivyo, baadaye nikaacha. Kwa hiyo ushauri ni huo kwamba wewe usiendekeze maneno ya watu, kupungua ni lazima, unapungua. Yategemea, wengine wanasema hawapungue, wanapungua kidogo, lakini si wengine tume wamamisi hasa. Sasa hivi ndo tunajikongoja kidogo kidogo, hizo nguo zote watu wote ziko hazitufai, ila wanasema mpaka sasa hivi tena washazoea, wanaona ah, hata tukisema nini tena, huyo tunamsema hata ashughuliki. Wanasema mwisho wake wanaacha, na ndio kama sasa hivi tena mtu akuulizi tena, ashanzoea kwa sababu ushakuwa mwaka tena tangu nianze. Kwa hiyo anaona waseme nini. Basi ndio hivyo,
Shukran.
Alafu
ushauri wangu tu mimi.
Naam.
a- a- halafu shida nyingine ndo kama hivyo wanavyosema Dr. Masudi, kwa maana ya kwamba Waswahili especially Watanzania, yani Watanzania sisi, yani ile kunenepa ndo tunaona kama mambo mazuri, kumbe kunenepa ni matatizo, yani ni utapiamlo actually, yani kuwa na kitambi ni utapiamlo. Kuna mwanamuziki mmoja nadhani maarufu, nadhani mnamfahamu, anaitwa Jennifer Lopez, yule dada ya Mwamerika, yule dada miaka 15 20 nyuma huko alikuwa akihojiwa, akiulizwa anafanyaje ili kumaintain afya yake, Anawaambia kwamba yani kupungua ni gharama zaidi, yani kupungua ni gharama kuliko kunenepa. Yani ile kutafuta umisi nyewe mnaukimbia huo ni aghali zaidi, yani ni gharama kubwa kuliko kunenepa. Na kweli kunenepa ni rahisi sana, we kula tu ovyo unanenepa, lakini kupungua, unaona shughuli mnaoifanya kwenye kupungua, hujui ule nini ile upungue. Kwa hiyo hiyo ndo thamani kubwa, kile unachokipata kwa kuhangaika hicho ndicho kina thamani kuliko kile unachokipata kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo dada yangu Bi Khadija, wala isikutie pressure hiyo, iwe kwanza ndo kawaida hiyo, ndo ikuongezee hamasa hiyo, ikuhamasishe na uwe kwenye nani nzuri, yani ukazane hasa. Wao wenyewe watakubaliana na wewe watakapokuwa wao wanahangaika kwenye maradhi, wewe sasa ndo utakuwa mwalimu wao. Sasa wewe ndo utakuwa mwalimu wao, jamani, hapa hapa fanyeni fanyeni, kumbe wanakufulia, wewe ndo unakuanikia. Sawa eh?
Sawa.
Shukran sana Dr. Abu kwa mchango wako mzuri huu na maneno kama hayo uliyosema kuwa ubasmati ni gharama. Asante sana, hii statement naona imetosheleza, yaani kupungua ni gharama zaidi kuliko hata kunenepa. Ni sahihi kabisa. Mamangu Bi Halima, karibu.
Haya, asante. Nilikuwa nataka kuuliza tu baada ya Zuhura alisema hapo, aliambiwa uji wa dengu, lakini unamtia gesi, lakini na mimi ndo hayo hayo. Sasa kuna kitu chengine chochote ambacho kinaweza kutusaidia tukaongeza angalau hizo kilo kidogo zikapanda panda?
Kitu chochote cha kuongeza kilo ni kupona sukari tu, kwa maana ndio jitahidi tupone sukari basi. Shapona sukari, kila kitu kitakaa sawa.
Eh, basi inshallah
Shukran mamangu Bi Halima, asante.
nikuelewa.
Haya, kuna maswali hapa wenzetu wameuliza huku. Said Said anasema milo miwili, je, kati kati ya hapo hakuna kula chochote? Hili nani atatusaidia? Milo miwili, mlo wa saa 5 na mlo wa saa 11. Baina hii ya saa 5 na saa 11 tunaruhusiwa kula chochote au hakuna kula chochote? Au baina ya saa 1 hii saa 11, kama umekula saa 1, tuseme umekula saa 1 usiku mpaka hii saa 4 asubuhi au saa 5 asubuhi, hapa katikati, je, tunaruhusiwa kula chochote ama la? Hii ni mpe nani atalijibu hili? Nani anaweza kulijibu? Au kwa kufupisha, kakaangu Dr. Abu, karibu.
Yani aya, asante. Yani iko hivi, kwa hakika matibabu yani haya ni matibabu, yani tuko humu ndani kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo matibabu yana taratibu zake, yana namna zake. Unapokuja pharmacy, unapoambiwa dozi, dozi sio lazima iwe moja mbili kutu, kwa mfano paracetamol mbili kutwa mara tatu, sawa. Dozi ni vile daktari alivyo prescribe kwamba unaweza, kuna vidonge viko ambavyo unaweza ukatumia kimoja tu basi, iko kingine unaweza kutumia moja mara mbili, kingine unaweza kutumia kwa wiki mara moja. Hiyo ndo dozi au course. Sasa basi, huko kwenye grupu hili course, yani dozi yake ni hiyo, dozi ni hiyo. Unapoambiwa utumie, yani ule kutwa mara mbili, tayari formula hii imeshafanyiwa majaribio, imeonekana kwamba inawafaa watu na inaweza na imethibitisha yani ime nani imeprove imethibitisha kwamba watu wamepona kwa formula hii. Ziko formula nyingi unaweza ukafanya lakini kwa hii ndio inasaidia watu. Unapoambiwa ufunge, kwa maana ya kwamba unafunga masaa hayo, ukiweka break, yani kitu kinachoharibisha watu ni ile kuweka break, ile kuweka snack katikati, mtu umeweka hichi umekula, umeweka hichi umekula, unakuwa hujapumzisha hiyo kongosho wala hujapumzisha huo mwili, na mwili unakuwa hauja detoxify automatically. Unapopumzika kula ni kwamba mwili unakuwa unafanya detox automatically wenyewe. Sasa basi, dozi ya grupu, dozi ya Revival, dozi ya Dr. Masudi ni hii kutwa mara mbili, pengine tu uvunje mwenyewe na utajichelewesha kupona.
Utajichelewesha kupona na si vizuri kwa kweli. Kwa hiyo kama unataka upone, lazima ufatishe dozi. Dozi inasema moja mbili basi, moja mbili basi. Kwa maana hiyo, hii ndo dozi. Sasa kinyume na hapo, tatizo. Vile vile unapoambiwa kwamba yani pengine ukishakula mara mbili, kwanza aliosema nani, labda nimuulize au tuulizane humu ndani, aliosema watu tule kutwa mara nne mara tano ni nani? Ni nani aliyewahi kutuambia? Labda toka enzi za nyakati, nani aliyopitisha jambo hilo kwamba watu tule kutwa mara tano? Au hujaamka asubuhi ushapata beti, saa 2 umepata si ndio breakfast umeleta beti, baadaye saa 4 umekula, saa 7, saa 10 sapa siku hizi wanaita, baadaye hujalala umekula. Nani alizungumza vitu vya namna hiyo?
Ah,
Hakuna. Yani hivyo ni vitu ambavyo watu tu wanabuni yani ndio ile kuleta umangimezi, kuleta ule kuleta watu ureja, yani kuleta mtu kubweteka, ubwanyenye, umwinyi tu. Lakini kama unataka maisha ambayo yenye utimamu, yani utimamu ni haya. Kwa hapo nadhani nitakuwa nimemjibu kiasi.
Ya, shukran Dr. Abu, swali umelijibu vizuri. Maanake kaka yetu Saidi, huruhusiwi kutafuna chakula chochote, ikiwa biting, ikiwa chochote baina hii milo miwili, isipokuwa maji tu. Na hivi alivyotupa challenge Dr. Abu, nadhani challenge nzuri. Yani nani aliotuambia tule milo mitatu? Kwa sababu mfano wa kipindi cha Ramadhani mtu anazoea kula mlo mmoja tu kwa siku na anaishi vizuri na anafanya kazi zake zote. Sisi wa 7 day challenge tushazoea milo miwili tu kwa siku na tunaisha vizuri na tunafanya kazi zetu zote. Kwa maana aliotupa milo mitatu nani? Just ni mifumo ya maisha ambayo tumejipangia ambayo haijathibitika. Sasa kakangu Said, milo ni miwili, baina ya mlo mmoja kwenda mlo mwingine hakuna kula chochote isipokuwa maji tu. Kakangu Fred, karibu. Unafungua mic sana, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako?
Salama dokta, mnaendeleaje?
Si alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Sijui wewe unaendeleaje upande wako?
Salama. Samahani dokta, mimi ndo nime- mimi ndo nimefika sasa hivi, nimefungua sasa hivi WhatsApp.
Bila samahani, karibu.
Mada nimekutia katikati, lakini mimi kuna jambo moja bado linanisumbua kidogo
Mhm.
hapa. Mimi changamoto yangu ni kwamba sukari yangu imekuwa yaani kama mwezi hivi umepita, nimekuwa napima inafika 5, 5.1, 5.2, 5.1, yani imekuwa ni hivyo, yani haishuki wala haipandi.
Ndio.
Ikipanda inapanda pointi labda 5.2, 5.5 au 5 kamili. Sasa nilikuwa naomba ushauri kwenu nyinyi, nitumie njia gani ili iweze kushuka zaidi ya hapo?
Unatumia dawa za hospitali
Hapana, sijawahi kutumia hata siku moja. Natumia vitu mlivyoweka kwenye maelekezo, yani vyakula mlivyoviweka maelekezo yenu.
katika maelekezo yetu?
Sijawahi kutumia hata dawa moja.
Haya, kama sukari yako kama sukari yako inacheza 5.2, 5.3, huna haja ya kuforce sukari yako ije isome nne.
Eh,
Endelea na program hiyo hiyo tu. Yaani usiumize kichwa, sukari yangu nataka isome nne, usiumize kichwa.
kwa maana ime
Umiza kichwa kuifuata hiyo formula basi.
ah, ah. Basi sawa, mimi nashukuru ilikuwa ndo hilo, kwa sababu haipandi wala haishuki.
Nadhani umenifahamu.
Ikipanda napanda pointi 1, pointi 2, pointi 3
Bado ipo vizuri, kwa maana wala isikutie stress.
hivyo.
Unaweza kwa ukaongeza jitihada kidogo ili ishuke, sio mbaya kuongeza jitihada, lakini isikuumize.
Ah, kwa hiyo hata
Kwa nini haishuki? Kwa nini haishuki? Kwa nini haishuki? Isikuumize hivyo.
hata hivyo kidogo naona kama kilo zangu zimeanza kuongezeka. Mwanzoni nilipungua sana mpaka nikawa naambia bana, vipi, mbona umepungua sana, umepungua sana, na mtu Tukikutana mtu aliyeniona kipindi cha nyuma akija kuniona sasa hivi anajiuliza, bana, kilichokukuta ni kitu gani? Mbona umepungua sana hivi? Kaambia hapana, ni hali ya kawaida tu, tunajua hali ya kawaida ya maisha, mtu ikisha change lazima kuna mambo mengine yanabadilika katika mwili.
Okay. Yeah, sahihi kabisa.
Mm, mm. Kwa hiyo ndo
Good, jibu zuri, alimradi watu wasijue undani na wewe ili uweze kuwa huru.
ili na mimi niweze kuwa huru. Unajua maneno ya watu bana.
Lakini watu wako wa karibu kujua na askari unaweza yani we la muhimu wewe uwe huru, huna haja ya kujibana bana wala kujifunga. Hilo ndo la muhimu, uhuru wako ndo kila kitu.
Mm. Lakini dokta, naweza nikauliza, yani kwa mchana mtu anaweza kawa anakula nini, labda ugali wa dona, vipi, unafaa au haufai?
Uwanga wa aina yoyote haufai. Uwanga wa aina yoyote, ikiwa dona, ikiwa ugali wa sembe, ikiwa ugali wa muhogo, ikiwa wali wenyewe, ikiwa majimbi, ikiwa viazi, hivi vyote havifai.
Haifai.
Mm.
Kwa maana napata shida kweli, yani kwenye chakula cha mchana, lakini kwenye chakula cha usiku hapa nishazoea parachichi, mboga ya majani na maziwa basi.
Hem, fanya kutuma ripoti yako siku mbili. Mfano tuma ripoti yako kesho, tuma ripoti yako kesho kutwa, na angalia hivyo vyakula vyako unavyokula.
Haya basi sawa.
Haya, shukran kakangu Fredi. Hapa kuna swali huku limeulizwa, tuta itabidi niliji ni, nili, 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 tudili nalo halafu walonyoosha mikono tuwape nafasi.
Haya.
Anasema salamu alaikum daktari, mimi ni mpya, naomba nijue utaratibu, kwa nini mimi ni mgonjwa wa sukari? Hili swali itabidi utujibue uliouliza, kwa nini wewe ni mgonjwa wa sukari? Hili swali sio la kwetu, la kwako wewe. Kwa nini wewe ni mgonjwa wa sukari? Au kama yupo mtu ambaye anaweza kutusaidia, kwa nini yeye ni mgonjwa wa sukari, anaweza kutuambia. Then ni dada yangu Bi Khadija umenyosha mkono, karibu, halafu nitamsimamisha dada yetu da Zuhura. Bi Khadija, umeshafunga mic, mwanzo ulikuwa iko wazi, sasa hivi umefunga.
Ya, nilikuwa napenda kuuliza ameshapima kile kipimo cha miezi 3 kile HbA1c?
Nani? Okay, huyo aliondoka.
Ndiyo, kwa sababu kile kinakupa mwongozo mzuri wa hiyo sukari yako baina ya fasting na random. Kile kipimo sasa kitakuwa kimetoa mwelekeo wa sukari yako, mwenendo ukoje, namba zinasomaje. Ulishawahi kupima? Mara ya mwisho ulipima ukapata ngapi?
Kakangu Fredi, swali la kwako hilo. Kakangu Fredi, swali la kwako.
Kwamba sijaelewa swali anauliza vipi?
Kipimo cha miezi 3 cha mwenendo wa sukari uliwahi kupima?
Bado sijawahi kupima, napima vipimo vidogo vidogo hivi.
Ya, ni vizuri ukapima hicho kipimo kwa sababu hiyo sukari yako unayosema iko kwenye 5, 5.1, .2 au 5, inawezekana wakati wa fasting au random inabadilika.
Naam. Eh,
Kwa hiyo hicho kipimo ndo kitakuwa mwongozo wa kujua sukari yako kipimo kimefika ngapi, kwa sababu kile sasa kitakuwa kimepita kote kwenye random na fasting, yani baada ya kula au na kabla ya kula.
eh, ah,
Kwa hiyo ni vizuri ukapata hicho kipimo cha miezi 3, mwenendo wa sukari yako ukoje.
ah.
Ndio,
Basi sawa, nashukuru.
asante.
Eh,
Shukran mamangu Bi Khadija kwa mchango wako mzuri na kakaangu Fredi ushauri mzuri wa kwa maana unaweza ukaenda ukapima, ukaenda kituo cha afya kilichokuwepo karibu na wewe, ukasema nataka kupima sukari, kile kipimo cha miezi 3, then utapewa majibu yako mazuri, then utajua.
naam. Mm.
Halafu majibu yako unaweza kuja ukashare na sisi tukaendelea kukushauri.
Sawa, asante.
Haya, shukran. Dadangu Zuhura umenyosha mkono, karibu.
Mimi nilitaka kumpa ushauri huo, alafu pia namtoa hofu. Vipimo vinatofautiana. Kuna siku moja humu tulipeana changamoto, nakumbuka dokta, kuhusu vipimo hivi, Kuna mwenzetu mmoja akasema vipimo vinatofautiana, hii Gluco Plus inakuwa iko chini kuliko hii Navin.
Eh,
Akasema ukiona hii Gluco Plus uko 4 basi ujijue uko 4 ujue uko 5 ukipima kwa vipimo vingine. Kwa hiyo namtoa hofu asihofie sana, vipimo hivi vinatofautiana. Kwa ile cha msingi apime hiyo HbA1c tu ajue, inaweza akawa anapata hiyo 5 lakini HbA1c yake kaa nzuri.
Okay, good.
Huo ndo ushauri wangu, yaani vipimo vinatofautiana. Tulifanya majaribio, nakumbuka Dr. Masudi kipindi kile kina kaka Fabian walikuwa na vipimo viwili viwili, wakaweka hichi na hichi wakati mmoja, lakini vinasema tofauti, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka. Yeah, tunakumbuka vizuri.
Sasa asiwe na hofu akasema sukari yangu haishuki, vipimo hivi vinatofautiana.
Good, kakaangu Fred, huo ushauri unasisitizwa kuwa kapime kipimo cha miezi 3.
Ndio hivyo tu.
Inshallah majibu yako njoo share na sisi, then kama kuna ushauri utashauriwa, kama kuna msaada utasaidiwa, vyovyote itakapokuwa, alimradi utapata kile kinachohitajika kutoka huku kwetu.
Ndio. Ya, asante Dr. Masudi.
Okay, asante. Kabla simkaribisha dada yangu Amina Zuhura amesema nimekosea kuandika, nimekusudia mimi ni mgonjwa wa kisukari, lakini kwa hapa mimi ni mpya, naomba maelekezo. Haya, good. Hili nitaka nilijibu haraka haraka ili tuende mbele. Hatuwezi kutoa maelekezo ya aina yoyote ikiwa, kwa sababu huwezi kuingia katika live ujue umetoka ndani ya grupu.
Hmm?
Labda iwe linki umetumiwa na mtu wako wa karibu, lakini kama umetoka ndani ya grupu, linki umeipata katika grupu ulokuwemo, maanake katika hilo grupu ulokuwemo maelekezo yote tumeyatoa. Unalitakiwa kufanya ni kufuatilia, uwe mfuatiliaji. Kinachoelekezwa mule, watu wamepoteza nguvu zao, wamepoteza muda wao, wamekiandaa then wanakitumia ili wewe upate muongozo uliokuwa sahihi. Sasa live tunakuja kuelekezana, yani tukisema kitu ili tuweze kuelewana, ila kwa vile ni mpya kakaangu Fredi, na izima maiki yako mara ya tatu hii, kwa maana ukiendelea tena kuiwasha itabidi nitakutoa.
Ah,
Zima maiki.
asante.
La msingi yani unatakiwa rudi kwanza kwenye grupu, fuatilia ile kwenye grupu, then kule utapata kujifunza kwa kituo na utajua step by step, halafu huku unakuja kuuliza swali ile sehemu ambayo hujafahamu. Ila kwa vile umeuliza hili swali, hatutaweza kukuacha mtupu, ila hiyo ndo tanbihi ama tahadhari, unatakiwa nini ufanye. Program ya sukari, yani sijui swali lako sijui hata nilisome vipi, lakini hapa labda nilijua nimekosea kuandika, nimekusudia mimi ni mgonjwa wa kisukari, lakini kwa hapa mimi ni mpya, naomba maelekezo. Haya, swali lako halijatutosheleza, hatujajua maelekezo ya nini. La kwanza, hatujajua sukari yako inasumbua vipi. Sasa ulikuwa ufafanue, ila tu maelekezo, kama unakula uwanga, maana yake unatakiwa kustop uwanga, hutakiwi kula uwanga. Uwanga ni vya sijui chapati, wali, dona, ndizi, viazi, majimbi na vyakula vyenye mfano wa hivyo. Kwa siku unatakiwa kula kutwa mara mbili. Unakula chakula cha kwanza mfano milango ya saa 4 saa 5 humo, na chakula cha pili unakula kuanzia milango ya saa 11 lakini isizidi saa 1 usiku. Mfano chakula cha kwanza umekula saa 5, halafu chakula cha pili umekula saa 12. Kutoka saa 5 mpaka saa 12 huruhusiwi kula. Dr. Abu nadhani amefafanua vizuri hilo. Huruhusiwi kula chakula chochote isipokuwa maji. Na kutoka ile mfano umekula saa 12 huruhusiwi tena kula mpaka siku ya pili ambayo itakuwa ni saa 4 saa 5. Huruhusiwi kula chakula chingine chochote. Nadhani alipofafanua Dr. Abu ulikuwepo na umefahamu vizuri. Lengo tunataka ufunge masaa 16 bila ya kula. Maanake kutoka mfano umekula chakula cha jioni saa 12 pale hatutaki ule tena mpaka siku ya pili saa 5. Kutoka saa 12 mpaka saa 5 hii tunatarajia ni masaa yanakaribia masaa 16. Sasa ukikaa masaa 16 bila ya kula, tunaulazimisha mwili wako sukari iliyohifadhiwa kwa muda mrefu iweze kutumika, kwa sababu huingizi sukari nyingine kwa muda mrefu. Sukari iliyokuwemo ndani ya mwili wako tuweze kuitumia. Hii sukari ikitumiwa, maanake wewe ndo unaweza kupona sukari kwa haraka. Then sukari hii ikitumiwa, siku za mbele utapewa kirutubisho kwa ajili ya kutibu kongosho na insulin resistance. Siku za mbele unatangazwa umepona sukari. Dadangu Zuhura, nimejibu hivi kwa swali jinsi lilivyolilazimisha nifahamu hivyo.
Sasa ikiwa ni sahihi utaandika comment ni sahihi, ikiwa sio sahihi utaandika vile ulivyotaka kujibiwa. Asante sana, ama utaandika sana vile swali lako ulivyokusudia. Shukran sana. Nirudi kwa mama yangu Bi Amina. Bi Amina, karibu, umenyosha mkono.
Asante dokta. Nimesikia jambo moja la kwamba vipimo vinatofautiana.